Kitu nimekiona ambacho kama watu wataendelea kusisitiza hivi kwa Mandonga wanaweza wakampoteza. Unajua waliomgundua Mandonga, Mandonga alishapotea. Na hata anavyopigana sasa hivi Mandonga sio bondia.
Ah, wala Abdulrazak nini bwana?
Anafurahisha. Naomba tuende taratibu basi mnisikilize.
Mwache tumsikilize. Ngoja
Ngoja amalize.
Yaani Mandonga anakwenda kufurahisha watu.
tumsikilize kwanza. Ehe.
Kwa mfano haya mapambano ya Kenya kulikuwa kuna main pambano lenyewe ambao ni Mtanzania mwenzetu kapigwa. Baadaye baada ya kuona watu wengi wanamtaka Mandonga, ndio pambano la Mandonga likapelekwa la mwisho.
Likapelekwa mbele.
Main card eh.
Lakini walimpeleka kama kufurahisha watu. Na ndio maana alienda kupigana na mtu ambaye alishaacha ngumi. Hapigani ngumi. Yaani ilikuwa ni Wanyonyi.
Ah, Wanyonyi bwana bondia wa
Hapigani ngumi,
Muda
kutakata kabisa.
hapigani ngumi.
mrefu.
Wanyonyi bwana bondia wa muda mrefu bwana.
Wala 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 wala
Bwana Abdulrazak usituletee mambo yako bwana.
Bwana, ana hoja, tusimjibu hivi hivi.
kitenge, kitenge, kitenge.
Ngoja.
Wala Wanyonyi hapigani ngumi.
Tumjibu kwa hoja.
Alishaacha ngumi siku nyingi. Yaani Mandonga waliomtengeneza Mandonga, walimtengeneza kwa lengo la kufurahisha watu.
Yaani sio walimtengeneza. Ina maana mpaka sasa hivi wanachoendelea kukifanya ni issue za kibiashara.
Waliompa nafasi hawa kina Semunyu na nini, waliompa nafasi mwanzo.
Ehe.
Baada ya Mandonga kuonekana anajua kuongea. Kama mnakumbuka pambano la kwanza Mandonga alipangiwa na mtu akataka kupigwa kidogo afe jukwani.
Eh.
Wote tukasema jamani, hiki kitu sio sawa sawa. Na Jemedari nakumbuka ulikataa hapa.
Nakumbuka.
Ulisema kabisa hiki kitu wanachokifanya sio sawa sawa. Kuna siku yule mtu atakufa jukwani.
Nakumbuka.
Hapa hapa kwenye hizi mic.
Nakumbuka shehe.
Sasa watu wanaomtengeneza Mandonga wanampeleka taratibu, kumweka sehemu anapata yeye chakula, kwa sababu alikuwa mpiga debe pale Msamvu Morogoro, anapiga debe. Kwa watu walienda pale kufanya pambano, wakamkuta anaongea sana, anajua ngumi, wakampa chance ya kufurahisha watu. Lakini sasa wanapofika sehemu watu wakaanza kuona kuna hela, si kuna nini, watampoteza watu, watamwacha, atapotea.
Kivipi?
Yaani
Atapotea
Watu wamwache, watu
mimi ninachokiona kwa
kivipi yani?
wanaomtengeneza kwa sasa hivi,
Abdulrazak,
Atapotea kivipi?
watu wanaomtengeneza kwa sasa hivi waache waendelee kumtengeneza. Mandonga alipofika,
yaani wabaki kwenye issue ya biashara kama nakuelewa. Ila wakimtafuta bondia wa ukweli wakasema aende naye ulingoni ndio atakufa, ndio nachokihofia.
nakubaliana unavyosema, yani sio bondia wa ukweli. Yani kwenye hiyo biashara yenyewe twende taratibu.
Yaani taratibu hao.
Tusitake, yani kuna watu inabidi sasa ubadilishe, uangalie watu ambao watakupandisha kufanya nini.
Abdulrazaki. Abdulrazaki, sikiliza.
Abdulrazak.
Abdulrazaki, kwanza mimi
Taratibu.
Yani sijui kama mmenielewa point yangu.
Yeah, yuko sahihi, yuko sahihi.
nakubaliana na hoja zako. Kwanza mimi sikubali pia kwamba Mandonga bondia gani anapiga kila mwezi. Sawa. Tuondoke huko. Mimi shida yangu ni kwamba sasa si comedian, si ndio? Tumchukue kama comedian.
Sawa.
Hastahili kujua fursa ya kupata hela zake.
Najua anastahili.
Ndio mimi hoja yangu iko hapo, sio kwenye ngumi. Kwenye ngumi mimi najua huyu mtu siku anaweza kupigwa akabebwa kwenye machela. Lakini kwenye hii comedy kwenye hii comedy
Eh bana, eh bana, eh bana, eh bana, ambacho
Ah, mimi sijaona mtu wa kumpiga Mandonga mpaka sasa.
anataka apate hela.
Kitenge.
Wewe kwa jinsi ninavyomuona.
eh bana, eh bana, Olive, eh bana, tumwalike Mandonga bana.
Unataka
Ngoja bana, tumwalike Mandonga bana kwenye show yetu ya Mario bana.
Atawita. Tutawita kwa show ya Mario pale tarehe 28.
Kwenye show ya Mario bana. Au unasemaje 28?
Ndio.
Bana, Mandonga karibu sana kwenye show ya Mario bana.
Nyinyi hofu yenu kwa maana
ngoja, wewe unataka pigane na Twaha Kiduku?
Ndio.
Mimi
Kitenge wewe.
Kiduku.